Baada ya kuzinduliwa rasmi kwa ukusanyaji wa saini za kuwezesha mswada ya BBI hiyo jana kwenye hafla ambayo iliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, kampeni sasa zimeelekezwa mashinani, huku waratibu wa maeneo tofauti wakitakiwa kuhimiza mchakato wa kutafuta saini milioni 1 zinazohitajika kikatiba ili kuwezesha marekebisho kwenye katiba ya mwaka 2010. Kulingana na ratiba iliyotolewa na kamati simamizi ya BBI, wanatarajiwa wanachama kuwasilisha saini zilizokusanywa kwa tume ya uchaguzi IEBC ili kukaguliwa. Wakati ambapo tume ya uchaguzi itakuwa ikikagua saini hizo, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anatarajiwa kuchagua kati ya mswada ya kura ya maoni iliyowasilishwa na kamati ya kubuni sheria inayoongozwa na mbunge wa Kangema Muturi Kigano na ule wa kamati ya utekelezwaji wa sheria Jeremiah Kioni.
The Speaker, either today or early next week, is supposed to rule on what bill should collapse and which one should go forward, because there are two bills tabled in the House. So there is one bill from me and from my committee, and there is another bill from Kioni, Mheshimiwa Kioni's committee, implementation of the Constitution.
Baada ya kukaguliwa na tume ya uchaguzi IEBC itaelekezwa katika kaunti kwa ajili ya kupitishwa kama inavyostahili kikatiba. Kaunti 24 zinapaswa kupitishwa ili kuwezesha kura ya maoni. Baada ya kuelekezwa katika kaunti, mswada upo unapaswa kujadiliwa na kupitishwa kwa takriban miezi 3. Haya yanajiri huku mbunge wa Kimilili Didmus Baraza akisema kuwa atapinga kura hiyo ya maoni kwani haiwajali Wakenya wa kawaida.
This BBI is going to balloon our wage bill further. There will be no money available for development.
Kwa upande wake, kinara wa ANC Musalia Mudavadi anasema kuwa sasa amebadili nia yake na ataunga mkono BBI baada ya malalamishi yao kuangaziwa katika ripoti hiyo hiyo jana.
Imebadilishwa kwa njia ambayo ni ya manufaa kwa Wakenya. Kwa hivyo ule msimamo tulikuwa tumesema kwamba wakibadili vipengele fulani, sisi kama ANC hatutakuwa na shida ya kuungana na Wakenya wengine tukienda mbele.
Angela Cheror, K24, Samoja.